Na mara nyingi kuku anapoharisha huwa anapoteza maji mengi sana huwa anapotea, lakini matatizo ya kuharisha vile vile yanapelekea kuku kukosa nguvu, na kama akiwa na yule tetea ambaye anataga, mara nyingi huwa hawezi kutaga akiwa kama na hali kama hiyo ya kuharisha. Na hapa kuharisha kuwe kwa kawaida kabisa, lakini mkaa una uwezo wa kufunga hii kuharisha kwa kuku. Lakini faida ya pili ya mkaa, tatizo la kuhara damu kwa kuku au coccidiosis ni hatari vile vile kwa kuku, lakini mkaa una uwezo wa kupambana na bakteria hawa ambao wanasababisha ugonjwa huu. Sasa hii ni dalili ya ugonjwa ambao kuku anahara kinyesi cha rangi ya damu au rangi ya ugoro au ile rangi ya tofali ambayo limechomwa. Sasa ugonjwa kama huu, mkaa unaweza kupambana na ugonjwa kama huu endapo kama kuku wako watakula mkaa mara kwa mara. Lakini faida nyingine ya tatu ni kuondoa sumu mwilini. Mkaa una uwezo wa sumu mbalimbali katika mwili wa kuku. Sasa sumu zipo za aina nyingi, lakini miongoni mwa sumu za kawaida kabisa basi mkaa una uwezo huo, lakini sio sumu zote ambazo zinaweza kuondolewa na mkaa. Lakini hiyo ni faida mojawapo ya mkaa. Lakini faida nyingine ya mkaa ni uwezo wa kuongeza utagaji kwa kuku. Yaani mkaa unasaidia kuimarisha afya ya kuku kwenye zoezi zima la utagaji. Na hapa sana sana mkaa unasaidia zaidi kuimarisha ganda la yai lile au shell lile la yai. Yai lile ganda lake linakuwa gumu sana, linakuwa imara sana endapo kama kuku atapewa mkaa. Kuku anayekula mkaa mara kwa mara, tatizo la minyoo huwa kwake yeye linakuwa ni historia, kwa sababu mkaa una uwezo mkubwa sana wa kupambana na minyoo kwa kuku. Lakini faida nyingine ya mkaa ni mkaa una uwezo wa kuimarisha samadi au ile mbolea ile ya kinyesi kile cha kuku, kwa sababu kinyesi cha kuku ni mbolea nzuri sana kwa ajili ya kilimo na ya kwa zima la kilimo. Sasa mkaa una uwezo wa kuimarisha ile mbolea ya kuku. Ile mbolea ya kuku itakuwa nzuri sana hasa kwenye mazao mbalimbali. Inafanya mazao yaweze kukua kwa haraka, lakini inaimarisha rutuba la shamba vile vile. Kwa hiyo ndo faida vile vile ya mkaa. Ndugu yetu, mkaa una uwezo wa kupambana na virusi, yani virusi mbalimbali vinavyosababisha magonjwa, virusi kama vile vya mafua na kideri. Kuku anayekula mkaa mara kwa mara, basi mwili wake unajenga kinga nzuri sana kwa ajili ya kupambana na virusi hivi ambavyo